Ebana, mambo vipi tena mtazamaji wa Mastaz TV? Ebana, hili hapa ni moja kati ya tukio ambalo limetokea hapa leo kambini kwetu Nyarugusu, kama unavyoona bana, swimming pool kama unavyoiona pale, ndo mara ya kwanza naiona. Au unasemaje mama?
Hivyo hivyo, mara ya kwanza kabisa inaonekana maeneo ya hapa kwetu.
Ndo mara ya kwanza naiona.
Ndio maana hata ukiona watu wanakuwa wanaingia kishamba kishamba, si ndio?
Wewe ukasema ni ushamba, lakini sio kwamba ni ushamba. Unajua ndo mara ya kwanza amekiona.
Waliwahi kuona wapi swimming pool mtu anaingia na t-shirt yake aliyoivalia?
Ni swala la kushangaza, lakini sema ndo pengine maisha, tunajua kuna mtu anataka hichi kitu kukifanya, lakini kuna namna aibu.
Aibu. Kwa hiyo hapo hakuna aibu, tunajitolea, tunaingia tunachofanya.
Si unaona wengine ameingia na soksi mara nini
So tukiachilia yote hayo, imekuwaje kwaje Brother Dicky akafanya kitu kama na hichi?
Kwa hiyo
Maana hata kama ni kutambulisha nani wimbo wake wa Mona Lisa isingetakika iwe hivi. Aliwaza nini?
Labda kama anavyozungumziaga idea ndio kila kitu. Idea ndio kila kitu. So kwa hiyo huwezi ukakataa kauli ya mtu, aidha mpango wa mtu. Unajua hela ndio kila kitu. Na unajua kuna video zingine, kuna video mara nyingi huwaga haziendani na location.
Ndio mazingira ya hapa kwetu.
Lakini kuna zingine waga kuna zingine mara nyingi waga zinaendana na location.
Kwa hiyo yeye aliandaa location yake iwe hapa, kwa maana video yake ameiandaa iwe kali zaidi.
Yeah. Yeah, pia lakini pia nimeona anafanya challenge hapa. Anafanya challenge.
Naona ni challenge kweli.
Unajua ni huwaga ni furaha pale ambapo unafanya kitu chako afu wanakusupport.
Ndio.
Wanajamii kwanza kama ndio hivi. Lakini sasa ukifanya kitu ambacho unakuwa unakipromote mwenyewe, unakuwa hujafanya kitu.
Hiyo ina ugumu fulani.
Unakuwa hujafanya kitu.
Hawezi kupromote kitu kama na hichi mwenyewe.
Hamna ya. Unajua hapa wamefanya kuna gharama.
Tena kubwa.
Okay? Kuna gharama japokuwa hazijapigwa jumla. Lakini pia zinajitosheleza. Cheki mshikaji.
Yaani changamoto.
Unajua unaweza ukasema ukubwa mzigo, lakini hapana.
Changamoto jamani kwenye mazingira ya kwetu.
Ukubwa sio mzigo.
Bali
Ukubwa sio mzigo. Kwa hiyo sema tu ni furaha kwanza hapo, nadhani kwamba furaha ya kwanza vile kisa mshikaji wangu amenunua.
Furaha ya pili inakuwa ni mara ya kwanza hajawahi kufanya hivyo.
Tena ya pili ya kwa hiyo lazima swim.
Yaani anahisi iko kwenye dunia nyingine tofauti na hii ya hapa. Unaona?
Lakini unahisi nini katika hichi?
Ni vizuri. Sema tu mazingira ndo hayako sawa. Kwa mazingira yapo kwetu tunaielewa na unaona mwenyewe wanavyofanya. Ni nzuri na inafurahisha pia.
Ya. Diki, vipi kinatoka muda gani wapi?
Hicho. Ndio nasema anaoga mpaka saa 2 za usiku. Kwa hiyo mimi namwacha aoge, akimaliza nafumua maji yanatoka.
Saa 2 usiku.
Natoa pumzi na kikunja naweka kwenye boksi.
Kinakaa ndani. Kwa hiyo itakuwa ni kila siku au ndio leo basi?
Siku moja moja, sio kila siku.
Okay.
Siku moja moja ambazo nitakuwa na ratiba ya kuoga na
Hem, tuseme hii issue.
au akitaka kushoot labda toa hivyo naweka hiyo.
Lakini huwezi ukaitoa tena kama kwa niaba ya watu wazima.
Kama hivi.
Kwa watu wazima.
Kama hivi.
Labda kama kuna ratiba. Kama kuna mtu anataka kuogelea naitoa, kama kuna issue maalum yani. Siwezi kuitoa from nowhere tu nitoe hapo. Mimi si mwenyewe sina mpango wa kuogelea, si unajua tena hivi.
Okay. Pale nimeona kuna wana kama kuna ngoma ulienda kuitoa Mvugwe, naona kuna wana pale ambao walisema ni mashabiki zao kindakindaki.
Wakija na wenyewe
Pale Mvugwe.
Hao washikaji pale kama kuna yule pale tulikuwa naye siku ile location kule, huyo mshikaji hapo.
Nani? Huyo tulikuwa naye, huyo hapa tulikuwa naye.
Na huyo pia ya.
Wawili wote tulikuwa nao.
Kwa hiyo vipi huo uwepo wao unaonaje wewe?
Kwa uko fresh hiyo, hao ni watu ambao wananisupport sana. Ni watu muhimu sana kwa upande wangu.
Okay.
Yani ni watu ambao na ndio maana tunaona nimewachia hapo waoge, wafurahi.
Yeah. Wafurahi.
Na katika kukamilisha hili swala wao pia wamehusika kwa kiasi kikubwa sana, wamenisaidia sana.
Okay.
Sana.
Kuna ile sentence anaweza kusema Diki anataka kutoroka kwa sababu aishaoga, kwa hiyo ameachia washikaji, yaani umeshaoga maji ndio kama hivyo umeona amechafuka umetoroka zako.
awachi.
Maji hata hayajachafuka.
Umewachia.
Kwanza mimi mpaka nimeingia hapo, yani kwanza nimeoga kwanza nyumbani.
Umeoga, okay.
Nimeoga hapo ndo nimekuja kutulia zangu huko ndani. Kwa Hajachafuka huko vizuri.
Yeah.
Hapa watu wachafue, ila hao pia wameshaoga.
Hebu kwa tujue hichi kitu. Baada ya kuja humu ulikuja umeoga lakini ndani.
Eh,
Kabla
Si ameshasema mwenyewe alioga kwanza.
Ndani kwanza.
Sijaje. Sasa mimi nitakuja na uchafu humo mwanangu. Kuja na uchafu humo.
Hapa hajaja kuoga.
Hapo nimekuja kustarehe.
Hapa amekuja kustarehe.
Tunatamani basi tuone na mataa.
Ningekuja kuoga ningekuja na masponji, sabuni nini. Unajua tena.
Kwa hiyo ungevitoaje sasa kwa mfano ungekuja navyo? Ungekuja navyo yani sponge vitu hivi.
Sasa siwezi kuja navyo sasa. Kwa sababu nikija navyo nakuja kuoga. Sasa unakuja kuoga kwenye umati wa watu hivi.
Lakini naona kama Dikirili alikuwa na wazo la kusema kwamba maeneo ya mazingira hapa kwake hawapo na swimming pool kabisa.
Ya, kama idea hiyo. Ungepata fursa mwanangu. Ndio hivyo mfanye hichi kitu.
Ufanyaje?
Ukiachana na hichi cha kuweka hivi ile ya simenti kabisa.
Yaani kipata huo uwezo kabisa, hiyo fursa ninaweka. Mimi naweka kabisa. Naweka.
Vizuri.
Kwa hiyo tu mazingira ndio kama hivyo, mazingira lazima ombe ruhusa nini.
Nakubali.
Kuhusu serikali yetu hii. Lakini kama ningepata fursa, ningeshaweka kitambo.
Ungeliweka.
Kitambo sana. Bwana watu wanaharibu hela kwa vitu vya kipumbavu tu.
Yeah.
Milioni 1, milioni 2 unaweka swimming pool hapo nini unakaa.
Na idea ingekuwa hapa hapa tu au ingekuwa mahala pengine.
Hapa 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 kwa sababu hapa ndo mazingira ambayo ni mazuri sana kwa upande wangu. Huko hapana, huko ni nataka ni sehemu ya kukaa uwani. Uwani siwezi kuweka chochote. Na swimming pool nyingi hata mjini zinakaa nyuma ya nyumba.
Ndio.
Sasa kwa tunafanyaje sasa? Au kuna take two?
Sasa take two mwanangu.
Haiwezi. Make sense. Nilikuwa nataka Unajua nini?
Tuandae mazingira.
Brother. Mi kama hichi kinaweza kikatoka sawa. Lakini nataka leo ufanye kidogo, leo umeingia kwenye mfumo kuna vibe.
Basi nikani.
Change tu nguo. Hiyo ngoma siko kule kwenye ile simu. Ngoja kwanza nimwambie.
Ile asubuhi.
Hiyo ina Bluetooth.
Ipo kwenye simu yangu. Ngoma haijaingia kwenye simu ya mtu yoyote.
Ah, hiyo inaopiga Bluetooth ni ya nani?
Ni ya asubuhi hiyo.
Maana mimi ninayo.
Wewe kama unayo ngoja mimi nikachange nguo tu nivae tu.
Change nguo kwanza.
Nivae tu
Ngoja kwanza ni boost. Change nguo.
Wewe geuka.
Unaiona hiyo? Kama kuna vibe fulani ambayo haieleweki.
Yeah, of course iko hivyo.
Imetoka wapi?
Unajua
Tupo tayari.
hamna mabaya kabisa. Lakini nimeona bwana viti vingi sana. Kidogo kuna namna kama vina hadhi. Mimi nikupe? Okay. Unajua tatizo ni tamaa. Unaona kana faidi.
Abe.
My God. Taishi pompolonge.
Iko vizuri.
Bana hapa ni full vibe, vibe fulani hivi la kutosha, vibe la kwenda mjini. Sema nini, kuna wana wanakuwa bana, niko town, niko town. Umeona life mshikaji ametoa mjini ameuleta kijijini. Maisha hadi raha. Mimi ningepata hii nafasi, ningepari vya kutosha. Unajua natamani hiyo swala.
Unajua kama na mimi natamani kuingia humo.
Sema
Sema tu ndio hivyo, uwezekano haupo.
Sema washikaji wana enjoy.
Yaani
Spedi.
Hey!
Bana, Spedi huyo hapo. Spedi. Ah, njoo.
Alex, hiki kitu kimeandaliwa na watu wengi au alialika watu au vipi?
Ndio sijaelewa. Sema nafasi hatukuipata lakini.
Oh, vizuri.